Siku ya pili kati ya 21 na amri ya kutotoka wala kuingia eneo pana la Nairobi inaonekana kutekelezwa na kupuuzwa kwa pumzi sawa. Katika eneo la Shompole, kaunti ya Kajiado, wakazi wanadai kuwa kizuizi hiki kinaokosesha pato lao la siku.
Mi nafanya kazi Kiserian na sina gari napita naye. Si mimi naona kuna magari zinapita, lakini mtu binafsi hawezi pita. So siwezi enda Kiserian kutafuta chakula na niko na familia.
Dereva huyu akidai kuzuiliwa licha ya kutoa huduma muhimu.
Sifanywe Kenya mzima ama kaa ni nini, kila mtu, si ati gari zingine zinatoka zingine zinaenda. So ni sisi wote tuwe locked down na tutakubali.
Hata hivyo, waziri wa usalama Fred Matiang'i ametamaushwa na jinsi Wakenya wanachukulia vizuizi hivi kwa mzaha, haswa wanaobuni njia mbadala za kuvuka kwa miguu.
The irresponsibility, the recklessness that you see around is shocking. And yet you can see clearly, yesterday, over 800 people died in New York alone.
Baada ya kusongeza kizuizi hiki hadi eneo la Kona Baridi, Matiang'i ameapa kupambana na waendeshaji wa bodaboda wanaovunja sheria hizi katika vizuizi vyote vya eneo la Nairobi.
A time has come for stiffer measures and we need to discuss. This is what I'm telling IG. Hatuwezi kuendelea na mchezo kama huu unaona hivi. Watu watakufa.
Katika eneo la Isinya hali ilikuwa hiyo hiyo, waendeshaji wa bodaboda wakiwasaidia wasafiri wanaovuka kwa kukwepa vizuizi vya maafisa wa polisi.
Tunashangaa wanadamu wanatoka Namanga wanakuja wanashuka Isinya, wakifika road block wanapita kwa mguu, wakifika pale mbele wanapanda matatu ingine, na ili hali mwanadamu ndio kuna maradhi, hii gari haina maradhi.
Katika eneo la Uplands wanaosafirisha bidhaa muhimu waliruhusiwa, huku wasio na vibali wakijipata wanazuiliwa na kurejeshwa walikotoka. Huku kizuizi cha Kiserian kikiwa cha pili kusongeshwa na nidhamu ya vizuizi vyote kuonekana kutobadilika. Kuanzia hapo kesho, serikali inaonya kwamba mambo hayatakuwa kama kawaida. Hassan Mugambi.